Moja kati ya vazi lenye historia kubwa katika jamii ya Kitanzania ni vazi la dera, ambalo halijawahi kumkataa mwanamke na kuamini kama vazi la heshima. Vazi hili lilijengewa imani kwa watu kuwa watu pekee wanaoweza kuvaa vazi hili ni mama wajawazito tu pekee. Lakini hali kwa sasa imekuwa tofauti kabisa kutokana na watu mbalimbali kupata mwamko wa kuvaa vazi hili, na sio kwa wajawazito tu, bali yoyote mwenye jinsia ya kike anaweza kulivaa vazi hili.
Mimi kama mwanamke, vazi la dira ninavyolizungumzia, kwanza liko comfortable, liko zuri. Kwa sababu dira unaweza kupita sehemu yoyote ukajistiri, sehemu ambayo kunako watu unaoheshimu na usiowaheshimu. Kuliko mavazi ya sasa hivi ambapo tuseme kama sasa hivi kuna mambo ya vipenseli. Mtu anaweza akavaa kipenseli, anakuwa sijui naweza nikapita pale mwenyewe anajisemea, lakini kwa ukiwa na vazi la dira unapita popote, tena unakuwa unajisikia, unajiona niko katika vazi la kistara zaidi.
Unadhani vazi hili linavaliwa hususan sehemu gani?
Maana kama sasa hivi sisi tunalichukulia hili dira kama tuseme maharusini. Watu wengi wao siku hizi sare, madira, unakuta madira ya cotton, kama hata vinini vile vijora pia tunaweza tunatia katika msimu wa dira. Kwa hiyo unakuwa wengi wao ndo tunachukulia kwenye maharusi kwa sababu ndo sehemu ya stara.
Vazi hili kikweli ni vazi ambalo unalivaa muda wote na wakati wote kama nguo nyingine, ukiwa nyumbani, ukiwa harusini, kwa ajili ya kujiheshimu kimaumbile.
Ama kivazi hicho ni cha sasa hivi. Hapo zamani sikuelewa mimi kivazi hicho. Sasa hivi ndio imekuwa hiyo ndio fashion mahazikoni, harusini. Kivazi cha dira, kivazi cha heshima kwa kweli ukikitunza.
Vazi la dera limeonekana kuwa na thamani kubwa sana machoni mwa watu na kuzidi kupanda thamani kwa kuwa watu wanalitumia katika shughuli mbalimbali, hususan wakina mama, ikiwa ni vazi lenye kustiri mwili na kuwa nadhifu kwa umaridadi mkubwa unaotengenezwa kwa nakshi mbalimbali za maua. Tofauti gani kati ya kijora pamoja na dira?
Utofauti upo. Dira lina heshima lake, lakini kijora hakina heshima.
Hebu nifafanulie kidogo iko vipi?
Kijora ukikivaa ina maana kinakuonesha kilichoko ndani unakiona. Ukikivaa kijora kitupu, kilichoko ndani unakiona. Na ukitembea kila kitu unakiona. Dira linakuwa ni pana, halafu dira linakuwa lina heshima zake.
Kijora kinakuwa kwanza kinatembea haraka haraka kwa sababu ya ile nini, bei yake ni ndogo. Dira sana sana mtu pengine dira atauliza dira, atakwambia dira ni hili ni bei gani, pengine 35,000, ataona kwani basi nitoe shilingi 8,000 ninunue kijora. Kwa hiyo then kwamba 8,000 anaweza akaipata ndani ya mwezi, pengine anaweza akaipata mara tatu akabadilisha.
Hivyo vijora sasa hivi wamevifanya sare, hata kwenye mazishi wanavaa vijora sare. Kwa kwenye chai wanavaa vijora sare. Ina maana pale wanawake wanavutia nini soko lao kwa kuonekana vile wanavyotembea.
Sasa nini wito wako kwa wavaaji wa hivyo vijora?
Mimi wito wangu huyo aliyetengeneza kampuni ya vijora azidi kuvileta kwa wingi. Kushafahamu, azidi kuvileta kwa wingi hivi vijora ili wapate kwenda kiuchi waliokuwa hawana akili.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako kuhusiana na vazi hili katika jamii zetu za Kitanzania? Je, linatendewa haki na wavaaji? Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.